Kwa majina naitwa Hanzeni John Mnyeti, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Isulabutundwe. Pia limeibuka swala la mwenyekiti wa kijiji kuhusu na mikutano. Nidhibitishe serikali na kwa niaba ya wananchi na serikali ya kijiji, madai haya ni ya watu wachache. Mmoja akiwa mjumbe wa serikali ya kijiji ambaye ni Ncheyeki Musa. Katika utendaji wa kazi kuna kamati za kudumu kwenye halmashauri ya kijiji. Mjumbe huyu tulimuondoa kwenye nafasi yake baada ya kushindwa kutekeleza majukumu ambayo amepewa na mamlaka kupitia zile kamati za kudumu za halmashauri ya kijiji. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliinua maneno. Kwa mfano kama Doto Malando ambaye alikuwa ni mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukamshinda. Na baada ya hapo sasa kumekuwa na wimbi la kufuatilia serikali kwa maana ya kushindwa kutimiza wajibu na majukumu ya kila siku ambayo yeye alitakiwa ayafanye. Na baadhi ya hapo tumekuwa katika shughuli za maendeleo, kumekuwepo na genge la watu wachache wanashindwa kwenda kuwajibika na kufanya shughuli za maendeleo. Baada ya hapo tunachukua hatua za kisheria, tunawapeleka mpaka mahakamani, kushindwa kulipa kodi na kushindwa kutekeleza majukumu ambayo serikali inataka wafanye kwa wakati. Mimi dhahiri kwamba hizi ni chuki. Kwa mfano, amesema mwenyekiti wa kitongoji ameshindwa kuitisha mikutano. Mwenyekiti wa kitongoji anatekeleza majukumu yake kupitia halmashauri ya kijiji. Sisi kama halmashauri ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji hatujaona tatizo ambalo limejitokeza katika mazingira ya kawaida. Ameenda kutekeleza moja toka 2019 amechaguliwa, leo miaka miwili tumetekeleza mradi mkubwa ambao ulikuwa shule ya msingi, ujenzi wa choo. Tumejenga choo zaidi ya milioni 8 tulipewa na GGM. Mwenyekiti yule ameitisha mkutano, ameitisha mkutano, amezungumza na wananchi, amewahamasisha. Mimi niseme ni chuki binafsi, na hili kijiji kama kijiji hatujawahi kukaa mkutano ambao ulimzungumzia mwenyekiti ana kero. Sijawahi kula fedha ya mchango na wala hata mapato mengine ya kijiji. Tumeitisha mikutano, tumesoma mapato na matumizi, tumeenda vizuri. Shida ni watu kushinda kuwajibika. Tunapowachukulia hatua, mwenyekiti wa kijiji anaonekana kuwa ni tatizo. Lazima tujiridhishe na miradi, lazima tusimamie ukweli na wananchi wetu wapate maendeleo katika mazingira ya kawaida.
Mwenyekiti wa kijiji naye changamoto ni hiyo hiyo kama kitongoji. Yaani changamoto ya mwenyekiti wa kijiji naye, yani hadi mpaka wananchi wa Isulabutundwe, hata ukiuliza mkuu wa mkoa hawana imani naye, mpaka amefikishwa mahakamani, ana kesi, wananchi anagombana nao mpaka mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatuna imani na mwenyekiti wa kijiji. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji miaka 15. Mpaka sasa hata mimi mwenyekiti sina imani naye. Ukiita hata muhadhara hamna mtu atakayekuja hapa, na sisi tunataka wananchi maendeleo. Tuna kituo cha afya kimesimama kwa ajili mara tofali ibevu ikapimwe. Sisi tunajenga hospitali ya kupima wagonjwa, lakini tunabeba tofali kwenda kupima. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba hiyo changamoto mtusaidie basi. Tunajaribu changamoto, tunaambiwa siku nimeapa sasa kuapa hakuapa kijijini, ameapa Nzera. Wananchi changamoto, wengine wanashindwa kuzungumza, ila tumeona kama umekuja utusaidie, na mheshimiwa diwani anayajua hayo. Asante.
Tangu tumchague hajawahi kuitisha kikao chochote, lakini pia aishagawahi kutuchangisha michango mbalimbali, hadi wa leo hatujawahi kusomewa mapato na matumizi. Kwa hiyo sisi kama mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa siku ya leo tunaomba utusaidie.
Maoeda James Gwesandili ni diwani wa kata ya Isulabutundwe, na kwa kulingana na hiki unachoniuliza, zimekuwepo tu shida, vikao hapa tumeshakaa sana, lakini wananchi hao wanakuwa na madai hayo ya kutokuwa na mwenyekiti na imani na mwenyekiti wa kijiji. Lakini ukiangalia sababu sana za msingi zinakuwepo, lakini hatua sasa mnapowaelekeza wakati mwingine hazifuati. Mimi nimekuja nimeshiriki kikao kimoja cha mwenyekiti wa kitongoji cha Igokero, na sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini tulishawaeleza na kwa kweli walijiorodhesha majina yao wakaandika na muhtasari. Sasa baadaye ule muhtasari wataupeleka kwa nani? Kwa mkurugenzi. Tuliwaelekeza kwa mpeleka kwa mkurugenzi, baadaye mkurugenzi atamwandikia mkuu wa wilaya barua, kwa maana sasa ya kumpa taarifa. Sasa mkuu wa wilaya ndio anaweza akaja kushughulika na hili, lakini swala la mwenyekiti halijaibuka kwenye vikao, ndio limekuja leo kwa sababu kaimu mkuu wa wilaya amekuja hapa, nalo limeibuka. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba shida zipo, hata mwenyekiti huyu amekuwa wa kulalamikiwa, mara ashtakiwe, vurugu kibao. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wako sahihi tu. Mimi niseme tu kwamba haya yapo. Kwa hiyo kwa sababu nimeibuka hapa niseme taratibu zitafuatwa kama kaimu mkurugenzi alivyoelekeza.